Karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Learn Swahili with Bi Mercy. Ni wakati wa kusoma herufi. Nimeamua tumalize herufi zote mpaka za. Somo lililofuata tulisoma herufi ipi? Tulisoma herufi H. Kwa hivyo leo tutasoma kuhusu herufi J. Sawa sawa. Haya basi, kwa hivyo tutaandika hapa herufi J. Ubao wangu bado ni mdogo, kwa hivyo ndio maana hatuandiki siku na tarehe, lakini tutakaponunua ubao mkubwa tutaandika siku na tarehe. Sawa sawa. Natumai unafurahia vipindi hivi. Kwa hivyo kama kawaida, ja ni konsonanti. Kwa hivyo tutakuja hapa tuandike kuwa ja ni konsonanti. Kumbuka niliwaambia konsonanti is a consonant. In the alphabet, we have two categories. We have consonants and we have vowels. So, konsonanti is a consonant. Vowel ni irabu au vokali. Irabu ambazo ni tano, tuziseme pamoja. Kwa sasa unazijua. Tuziseme pamoja. Tuna A, E, I, O na U. Si ni kweli? Tuna irabu tano. A, E, I, O, U. Sasa konsonanti yetu leo ni ja. Kwa hivyo tutatumia konsonanti na irabu kutengeneza nini? Silabi, a syllable. Kumbuka silabi ni pale ambapo unatamka neno mara moja kwa pamoja. Haya, kwa hivyo tuna j na a tunatengeneza ja, kisha tuna ja na e tuna je, kisha tuna ja na i tuna silabi ipi? G. Kisha tuna ja na o tuna silabi jo, na mwishowe tuna ja na u tuna silabi ju. Sawa sawa. Sasa tuna ja, je, ji, jo, ju. Sasa tunakumbuka sasa tumetumia sauti tukatengeneza silabi. Sasa tutachukua silabi tutengeneze neno. Kwa hivyo lazima tutatengeneza neno kutumia ja, kutumia je, kutumia ji, kutumia jo na kutumia juu. Sawa sawa. Umeona vile vipashio vya maneno vinaenda? Sauti, silabi, alafu tuna neno. Halafu ndio baadaye utumie neno kutengeneza sentensi. So it's a sound. You use a sound to make a syllable. You use a syllable to form a word, and then you use words to form sentences. Haya, tukiwa na ja, tuna neno lipi? Tuna jahazi. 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 Kisha tuna neno la pili ambayo linaanza na je, tutasema jeraha. Jeraha. Halafu tuna ji, tutasema neno jiko. Pia kuna jina, maneno ni mengi. Halafu tuna jo, tuna neno jokofu. Na tukimalizia tuna juu, neno lipi? Jua. Sawa sawa, jua. Sasa kuna neno hapa ambalo nilikuwa nataka haya maneno yote nisikwambie ni nini, uniandikie hapo chini. Kwa hivyo tutaanza tu wimbo wetu. Sasa yule ambaye atakayeniandikia maneno haya katika Kiingereza hapo chini atapata zawadi. Kwa kweli utapata zawadi. Kwa hivyo nataka uniambie jahazi ni nini katika Kiingereza, jeraha ni nini katika Kiingereza, jiko ni nini katika Kiingereza, jokofu ni nini katika Kiingereza, na mwishowe jua ni nini katika Kiingereza. Sawa sawa. Yule ambaye atapata alama 5 zaidi ya 5, yeye ndiye atakayekuwa mshindi wetu. Sawa sawa. Haya basi, natumai unakumbuka haya maneno kwa sababu sasa tutaenda katika ile sehemu ambayo mimi nafurahia zaidi, sehemu ya wimbo. Sawa sawa. Kwa hivyo tuimbe pamoja. Nifiche maneno ama nisiyafiche? Haya, tuimbe pamoja. Ja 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 jahazi jahazi, je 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 jeraha jeraha, ji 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 jiko jiko, jo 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 jo.
Aha. Juu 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 juu. Jua. Mara ya mwisho kwa sababu pia mimi nilisahau jokofu. Twende pamoja. Ja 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 jahazi jahazi. Je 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 jeraha jeraha. Ji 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 jiko jiko. Jo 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 jokofu jokofu. Juu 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 juu. Jua. Kwa heri ya kuonana. Kumbuka kufanya kazi ya ziada, niandikie hapo tuone mshindi ni nani.